Vipi, karibu tena kwenye Tekno Maarifa. Mimi ni Henry Kidawa, nikujuze mambo kadha kadha. Leo hii kuna jambo ambalo nimeona nikujuze, tumia hela kidogo kupata pesa nyingi sana. Naposema tumia hela kidogo, kwa maana kwamba unaweza ukatumia shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200 na ukajipatia zaidi ya hela nyingi sana. Bila shaka utatamani kufahamu, lakini kwambie kabla yote, tafadhali tembelea kila siku kwenye Idawa Online, yani www.idawaonline.com kujipatia mambo mbalimbali na kupata tips hizo mbalimbali, lakini tunakualika uweze kudownload application au app ya Moto TV Max. Hii app unaweza ukatazama filamu mbalimbali, lakini ukatazama TV mbalimbali za habari, ukatazama TV za michezo, Super Sport, Azam 2 na kadhalika, na kama Match Kiswahili, lakini pia Azam 2, zimo chaneli mbalimbali unaweza ukazipata hapo kwenye application ya Moto TV Max. Unachotakiwa ukifanya, nenda kwenye Google Play, download, andika tu Moto TV Max, itakuja hapo application na download, ili sasa kuweza kujipatia mambo kama hayo bure kabisa. Kwa hiyo karibu sana, au unaweza ukaingia kwenye website yangu hapa ukaklik, unapoona tangazo letu, basi moja kwa moja unapata kuona jinsi anavyoweza kufanya nini, kudownload. Mfano hapa tunabofya tu hivi, linakutupeleka moja kwa moja, utaona application yetu hii hapa ya Moto TV Max, utaona kama hivyo, na hapo unaweza ukachagua television ambazo unazitaka. Watu wengi wameshaanza kupakua. Sasa moja kwa moja tuende kwenye kazi ambayo leo nimekwambia nahitaji kufundisha kutumia hela kidogo kupata pesa zaidi. Bila shaka umesikia kuhusiana na kubeti. Kubeti bwana, watu wengi na beti michezo mbalimbali na kupitia makampuni mbalimbali, lakini mimi leo naomba tutembelee kampuni Sportbet. Kampuni la Sportbet lina mambo mbalimbali, lakini pia unaweza ukaamua kucheza michezo mbalimbali huku ya live moja kwa moja kama Instant Visuals. Hapa unaweza ukaclick, yani muda huo unaweza ukatengeneza pesa. Kwa hiyo ni wewe kutumia akili ya kuweza kupata pesa, lakini mimi kubwa zaidi leo nitaenda kukupeleka kwenye Aviator Games au kama ambavyo naliona hapa Aviator Games, au unaweza ukaenda kwenye Sport Hero. Sasa Aviator Games na Sport Hero are the same things, ambacho unaweza ukasema hivyo, zinafanana kazi yake, lakini mimi leo nitaka nikufundishe kwenye Sport Hero. Sport Hero bwana, wana kiwango kidogo sana cha kuweka kama dhamana yako kuanza kucheza mchezo, kama ambavyo unaona kwenye screen hapa inaonyesha kabisa kwamba bwana, kuna shilingi 50, unaweza kaanzia shilingi 50 ukaongeza labda 100, ukaongeza labda 150, nenda kwa 50 50, au unaweza ukaweka 500. Ni wewe ambavyo unaona kiwango chako cha pesa. Lakini pia ambacho unatakiwa kukizingatia kabla ya kucheza huu mchezo ni kuweza kusoma alama za nyakati, kumbuka bwana inakata sana sana ngapi, ili sasa unapoweka beti yako unajua ikifika namba fulani cash out, yani chukua hela yako mapema. Mfano hapa tunaona hapa juu ukiangalia kwenye round history huku utaona kuna 1.30, kuna 2.87, kuna 1.01, kuna 4.71, kuna 1.05. Sasa kitu gani cha kuzingatia unapoona kitu kama hiki? Hakikisha kwamba ukiona labda sehemu imeishia kwenye 1.0, 1.5, 1.2, 1.1, ujue kwamba inayokuja lazima itakuwa ni nzuri. Mfano hapa imeanzia 1.05 ikaja 2. Kwa hiyo unajua kwa vyote vile ikienda mpaka labda 1.30 naweza nika cash out hela yangu na kwa nimepata. Unaona kama ambavyo unaona hapa kuna watu wanaendelea kucheza, kama hii hapa unayofuata watu wameweka hizo pesa tayari, mwingine huyu amesha cash out. Unaona ali cash out yao, wengine wameshaliwa. Kuna wengine aliweka 1000, kama huyu ameweka 2500, huyu akaweka 5000, huyu akaweka 1500, huyu akaweka 600, huyu akaweka 500 kama mnavyoona. Sasa hapa tunaona nani ambaye ame cash out ni mmoja mwenye 2500. Unaona? Sasa hii wanakuja tena mwingine akaweka tena 2500 na kadhalika. Cha kuzingatia mara baada ya kuweka hapa, ili sasa unaweza kujitengenezea pesa huko unaendelea na shughuli zako, unaweza ukaamua kucheza kwa auto bet. Unaona, kwa sababu sina salio, unaweza ukaamua kwenye auto cash out. Okay, hivyo kwenye Aviator Games na kwenye iko hivyo hivyo. Sasa huko kama hapa nakwambia labda $1 na nini, hela ni ndefu sana, si ndio?
Kwa hiyo unaweza ukaamua labda kucheza sana sana, anzia hapa shilingi 200. Ukiona hii hapa sasa na 0.1 sasa na shilingi 200. Kwa hiyo unaweza kuweka shilingi 200 alafu uka click bet, alafu mara baada ya hapo mchezo ukianza kama huku unaona nyingi huku leo zimeanzia 1.8, tuangalie hii 1.9 ngapi, 1.10. Mfano hii imeishia 1 kamili, hii ya mwisho 1 kamili net. Inayofuata lazima inaweza kaishia kwenye 2 kwa sababu hii hapa iliyopita ilikuwa ni ndefu sana, unaona. Hebu tuone kama nimetabiri sawa, hebu tuone kama nimetabiri sawa, tuone kama nimetabiri sawa, nisema kwenye 2 zaidi, unaona. Unaona. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta hivyo, lakini wanakwambia woga wako ndio umaskini wako. Hii nimekufundisha mbinu nzuri ambayo unaweza ukaamua sasa kutengeneza pesa kama hivyo, unaona. Hebu tuendelee kubet, tujaribu auto bet. Ngoja tufanye hivi. Kwa sababu pale tunaonekana kuna kiasi ambacho kipo nani cash out ya, unaona hii hapo. Kwa hiyo naweza nikaamua na cash out. Hebu angalia salio langu pale litakuwa limeshaanza kuongezeka, naangalia salio hapa juu. Kwa hiyo kadri muda ambavyo nazidi mambo yanakuwa yanazidi kuongezeka, unaona. Kwa hiyo cash out mfano tukiweka hapo, alafu tusubiria kwenye Aviator hapa tuone mambo yataendaje. Aseme ime cancel. Ngoje tu press bet hapa sasa, hii inaokuja, alafu uone hii ambayo nakwambia cash out inavyofanya kazi. Cash out, cash out tayari isha cash out na iliisha saa imeisha 1.26 mili, cash out 1.10. Tuone hii inayofuata na yenyewe kama naweza nika cash out mapema, ndio nikufundishe bwana, tayari imesha cash out. Kwa wakati mwingine unaweza kuweka automatic alafu kaendelea na shughuli zako, inakuwa inaendelea kufanya nini, kujibeti. Ni njia mojawapo ambayo unaweza kujipatia hela nzuri tu kwa kutumia njia kama hii ya kuweza kuweka hela kidogo alafu ukapata hela zaidi. Asante sana kwa kutembelea Henry Kidawa kwenye channel yangu ya YouTube, lakini pia asante kwa kutembelea idawaonline.com. Shukran, kwa heri.